Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya. Basi na kusabahi kwa lugha yetu adhimu kabisa, lugha ya Kiswahili. Hujambo na karibu mtazamaji popote pale ulipo sasa hivi unaungana nasi hapa kupitia Star TV Tanzania, na tunakuletea moja kwa moja matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yamekuwa yakikujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, yakikuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, karibu sana kuanzia sasa hivi uweze kuungana na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba nimtambulishe yule ambaye atatufungulia matangazo kwa maombi kwa siku ya leo. Huyo si mwingine anaitwa Ibrahim Kinyunyu, ndiye ambaye atapata nafasi ya kutufungulia mkutano wetu kwa siku ya leo. Karibu sana Makrina.
Kabla ya Ibrahim Kinyunyu kusogea mahali hapa, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itakwenda kuimba wimbo unaohusu ubatizo.
Naam. Naam.
Mara baada ya wao tu kuimba, wataimba pia wimbo wa mkutano mkuu. Mara baada ya kumaliza, basi Ibrahim Kinyunyu atasogea mahali hapa kwa ajili ya ombi ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalohusu safina ya wokovu.
Safina ya Wokovu ndio somo la leo na litaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, na kukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na vile vile YouTube, na kule Twitter unaweza ukaingia huko kwa kuandika habari Star TV Tanzania. Yumkini matangazo haya yamekupita, basi utayapata huko. Lakini vile vile nakukumbusha kwamba kupitia YouTube channel ya Star TV Tanzania unaweza ukapata matangazo haya, lakini vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV unaweza ukaingia huko ukasubscribe na kuacha ujumbe wako hapo. Lakini vile vile tunayo nambari ya simu ambayo wewe mtazamaji una nafasi ya kushiriki na sisi pia.
Naam, kupitia nambari 0628 55 50 97. Hapo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi nasi tutapata kusoma mahali hapa. Lakini pia unaweza kututafuta kwa namba hiyo hiyo kwa njia ya WhatsApp.
Basi kupitia nambari hiyo ya simu unaweza ukaacha ujumbe wako hapo. Utaratibu ni utaanza kuandika jina lako, mahali unapotokea, halafu utatuachia ujumbe wako hapo na sisi tutasoma kadri muda ambavyo umekuwa ukituruhusu. Na kukumbusha kwamba Gilgal shule ya msingi, lakini vile vile Gilgal sekondari ndio sehemu pekee ambapo mtoto wako atapata malezi mazuri ya kitaaluma, lakini vile vile hata ya kimwili na kiroho vile vile. Mtazamaji, mlete mtoto wako hapa. Kwa wale wa shule ya msingi ni kuanzia miaka 2 na kuendelea, ambao ni tunaanzia chekechea darasa la kwanza, lakini vile vile mpaka darasa la 7. Na kwa upande wa sekondari tunapokea wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6, na kwa wale wanaohamia pia bado nafasi zipo. Kwa hiyo mlete mtoto wako hapa ili aweze kulelewa katika maadili yatakayompendeza Mungu. Basi bila kupoteza muda, Makrina, tumlete Ibrahim Kinyunyu.
Ibrahim Kinyunyu,
Karibu sana Ibrahim kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni kwenye lugha alama tunaye Tresifora Ngandi.
Makrina Peter.
Karibu sana mtazamaji.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia wakati huu wa pekee. Imekupendeza asubuhi ya leo tuweze kukutana katika hekalu hili kwa ajili ya kusikia neno lako la uzima wakati huu. Tunakuja kwako tukiwa ni wadhambi tusiostahili mbele zako. Tunakusihi kwa neema ya pekee utusamehe maovu yetu yote tuliyofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Karibia sasa Mungu wetu wa mbinguni, kupitia Roho wako Mtakatifu ukamtumia mtumishi wako Andrew Chikwanda atakayekwenda kusimama kwa ajili ya mahubiri haya. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni, mikutano hii isije ikaenda bure, badala yake ikafanyike kuwa mbaraka kwa yeyote atakayesikia. Zaidi sana na sisi tuliopo katika mkutano huu, Mungu wetu wa mbinguni, wakati ujapo usitusahau, tukumbuke tukapate kuwepo katika ufalme wako wa mbinguni. Tunakukaribisha uendelee kuwa pamoja nasi, kwa maana tunaendelea na mikutano hii tukitamani kila yeyote anayesikia aweze Kubarikiwa na hatimaye akaokolewe wakati utakapokuja. Bariki mwinjilisti Chikwanda, bariki watumishi na watu wote ambao wanatumikia kwa ajili ya kuendelea kurekodi vipindi hivi, fundi mitambo pamoja na wote ambao wanashika kamera kwa ajili ya kuhakikisha vipindi hivi vinaendelea, ikiwemo mitambo yenyewe. Mungu wetu wa mbinguni, tunaweka mikononi mwako. Bariki kila jambo litakalofanyika kwa utukufu wako, kwa kuwa tumeomba katika jina lako Yesu, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Na mkuki ukachomwa, Bwana wangu.
Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
Dhamana ya dhambi zangu libeba, ukakubali kuacha enzi, ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Dhamana ya dhambi zangu libeba, ukakubali kuacha enzi, ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Nifunike kwa damu yako Mkombozi.
Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, Na kifo cha
Hayo yote yeah.
Nao mkuki
aibu, mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
msalaba, msalabani, msalaba,
Hayo yote e Bwana ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu, mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
hayo yote nao mkuki msalaba, msalabani, msalaba.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye Tukaribisha.
Wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana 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 katika mkutano wetu huu ambao umejaa mibaraka mikubwa sana. Watu wanaotusikia na wengine wanauliza maswali, basi tunabarikiwa. Tunabarikiwa. Leteni maswali yenu, leteni yale ambayo mnaona kwamba mnahitaji kuyajua, basi tutaendelea kufanya kikao hapa ili kuweza kujadiliana, na kwa namna fulani tutaelewa mambo mengi mengi sana katika maandiko matakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni sana sana katika mkutano huu, mkutano uliojaa mibaraka, ukiwavuta wanaume na wanawake ili kuyajua yaliyo mapenzi ya Mungu. Tulikuwa na somo nzuri sana linahusu kunyakuliwa. Somo hili lilikuwa na upana wake. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu atakuja. Atatukuta sisi wanadamu kama tulivyo, na tutamuona kwa macho yetu, kwa sababu Biblia inasema kila jicho litamuona, na tutakuwa hai kama tulivyo. Sasa wengine watachukuliwa, na tuliangalia hatua za kuchukuliwa ni kwamba tunapomkaribisha Roho wa Mungu katika maisha yetu, na Roho wa Mungu anakuja kwako endapo unanyenyekea na kulikubali neno lake, maagizo yake, sheria zake, amri zake. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na kwa sababu hiyo atakaye kuwezesha wewe kwenda kumlaki Yesu angani ni Roho wa Mungu. Kama vile Filipo alivyobebwa na Roho wa Mungu, ndivyo watu watakavyobebwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwenda kumlaki Yesu angani. Na pia mpendwa mtazamaji wangu, bahati mbaya, na hili si kusudi la Mungu kwamba wanadamu waangamie, lakini tutakapokuwa tunakaidi, mioyo yetu haitaki kukubali neno la Mungu, haitaki kukubali sheria za Mungu, amri zake, basi kwa sababu tumepewa nafasi ya kujitakasa. Unajua Mungu kupitia neno lake, injili yake ya milele itakayopita katika ulimwengu mzima, itawahitaji watu wafanye mabadiliko. Kama hivi tunavyohubiri ndivyo ilivyo. Neno hili si bure, ni kusudi la Mungu kwamba liwaguse watu na hatimaye waweze kufanya mabadiliko. Na Mungu atatuokoa tunapokubali kubadilika, kwa sababu hatujachelewa sasa. Ni injili hii imekuja kwa wakati wake. Kumbe mara inapokuja kwetu na unasikia habari njema hizi, basi tunapaswa kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Kama ni amri za Mungu, basi tuzikubali amri za Mungu. Kama ni sabato moja ya amri ya Mungu, basi ikubali hiyo, wala usione tashwishi, wala usione ugumu. Na mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Basi tufanye mabadiliko katika maisha yetu na tumkubali Yesu na kuzitii amri zake, neno lake. Na Biblia bahati nzuri imeweka wazi.
Mungu anasema njoni tusemezane. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 1 pale mstari wa 18, anasema njoni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kumbe tunapokubali kwenda kwa Yesu na dhambi zetu na kumuomba msamaha, Mungu anabadilisha maisha yetu na anakupa msaada, anakupa nguvu, anakupa uwezo wa kuyatii mapenzi yake. Mapenzi yake. Unajua Paulo amekuwa kielelezo kimoja kizuri sana katika maisha. Anasema kwamba yeye pamoja na mambo yote alipoyatoa maisha yake kwa Kristo, anasema kwamba mambo mengine yote alihesabu kama si kitu. Kwa sababu gani? Yesu ndiye anaweza kubadilisha maisha yetu. Kumbe tumkubali Yesu ndani ya mioyo yetu na kuzitii amri zake Mungu na maagizo yake Mungu. Mungu awabariki sana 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 mnapoendelea kwa ajili ya masomo haya ya pekee ambayo yanakuja kwenu kwa namna ya pekee sana. Haleluya! Haleluya! Wala msione, nataka niwaambie ni makusudi, ni mpango wa Mungu injili hii ihubiriwe. Ihubiriwe ili watu waweze kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo tuna somo zuri linahusu safina ya wokovu. Wapendwa watazamaji wangu, safina ya wokovu. Mungu daima ameokoa watu wake. Mungu daima ameokoa watu wake. Na tunapata historia kubwa, historia kubwa inahusu habari za Nuhu. Habari ambazo watu wengi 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 wamesikia habari zao. Na ni inapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Wapendwa watazamaji wangu, Nuhu alikuwa ni mtoto wa Lameki aliyeishi miaka Lameki aliishi zaidi ya miaka 77, 777 katika maisha yake. Ndiye aliyemzaa Nuhu. Sasa Nuhu ni mtoto wa Lameki. Na ukisoma habari vizuri katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 28 hadi 30, anasema Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana wa ume na wake. Wapendwa watazamaji wangu, sasa haya ndiyo yalivyo, na tunaangalia maana ya jina Nuhu. Maana ya jina Nuhu. Ukisoma vizuri Nuhu maana yake, anasema maana ya jina Nuhu. Kwanza maana kubwa alipozaliwa akasema huyu ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Kumbe kulikuwa na maana kubwa sana ambayo unaipata katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 29. Akamwita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lakini pia maana ya pili ambayo tunaweza kuipata kwa lugha ya Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania, Nuhu au Noa ina maana pumziko. Kwa lugha ya Kiebrania Nuhu ina maana pumziko. Lakini pia katika lugha ya zamani ya Babeli, Babylonian, ina maana moja. Ina maana moja. Kwanza Wababeli wenyewe wanaita Nuhu, yani pumziko au kukupa raha. Hili neno Nuhu.
Kumbe kwa ufupi ni kwamba neno hili lina maana sana, kwamba wazazi walimpatia mtoto wao aliitwa Nuhu. Katika lugha ya Kiebrania maana yake pumziko. Katika lugha ya zamani ya Babeli maana yake pumziko au kukupa raha. Na watu wa zamani walikuwa na tabia ya kutoa majina ya watoto wao kulingana na matukio. Mtoto amezaliwa, kwa mfano mimi watoto wangu ambao Mungu amenijalia nimewapa majina kutokana na matukio ambayo yalikuwepo katika kipindi hicho. Yalikuwepo katika kipindi hicho. Ukimuita Tumwalise, uangalie lina maana gani? Lina maana gani? Maana yake kushukuru, kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa anayotenda. Hilo ni jina la mmoja wapo wa watoto wangu. Lakini kila jina lina maana yake. Anzenge lina maana. Maana yake kwamba nilimpa kwa sababu nilifanya ujenzi mahali fulani kwa kumtukuza Mungu. Ndio maana yake. Nikampa kwa sababu matukio haya nimefanya ujenzi hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Basi huyu mtoto kwa sababu amezaliwa katika kipindi cha ujenzi, basi nikamuita Anzenge. Haleluya. Haleluya. Kumbe hata watu wa zamani, na ndivyo ilivyo kila mahala na kila sehemu, watu hutoa majina kutokana na matukio yaliyotokea katika kipindi hicho. Na Nuhu alipozaliwa, unajua Mungu alipoumba mbingu kwa siku sita, alipoumba mbingu na nchi na kufanya kazi kwa siku sita, akapumzika siku ya saba. Akapumzika siku ya saba. Siku ambayo inakupa raha, inakupa pumziko, inakupa tafakuri kubwa ambayo kazi ya Mungu ilifanyika. Na hawa, ukumbuke hiki ni kizazi toka Adam, si muda mrefu. Waliendelea hawa watu kutunza na kukumbuka uumbaji wa Mungu. Japokuwa nchi imelaanika kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa ambayo mwanadamu ameyafanya, Adamu ameyafanya, watu waliendelea kuhuzunika kwa sababu dhambi imeingia katika ulimwengu huu na vifo vimeingia katika ulimwengu huu. Na hata mambo mengi wanadamu katika kipindi hicho walikuwa wakiyafanya, lakini walitambua kwamba dunia imeingia katika laana. Imeingia katika laana. Lakini bado watu hawa waliendelea. Inapofika siku ya saba ya juma, yani Sabato, waliendelea kupumzika. Waliendelea kupumzika. Na mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu Nuhu amezaliwa na kwa sababu wazazi walikuwa wanaendelea kutunza siku ya saba ya kupumzika kama kukumbuka uumbaji wao, na Mungu aliwaeleza kwamba hii ndio siku itakayowapa raha, itakayowafanya muhusiane na mimi, na mimi nitaendelea kuwabariki katika siku hii. Nuhu alipozaliwa wakampa jina Nuhu. Wazazi wakampa jina Nuhu. Pumziko, Sabato. Haleluya. Na hivyo wazazi na ndugu waliamini jina hilo ni ishara ya kuwafariji na taabu zao zote. Unajua wapendwa watazamaji wangu, ni kweli katika ulimwengu huu tunahangaika katika kazi nyingi na shughuli nyingi. Siku sita tunahangaika sana. Wakati mwingine tunadhulumiwa katika kipindi hicho cha siku sita.
Biashara zinadoda, haziendi zilivyotakiwa. Tunafadhaika, tunachanganyikiwa, tunatukana wakati mwingine. Biashara umepeleka sokoni hailipi, unakuta umepeleka nyanya zimeharibika. Kumbe unakuta ni shida ambazo unazipata katika mapambano ya kufanya kazi siku sita. Hata wakati mwingine unakwenda ofisini, bosi wako anakutukana au anakudhalilisha au unapata barua ya kufukuzwa kazi. Unakuta vitu vingi ambavyo vinafanyika katika siku sita ambavyo kwa kweli wakati mwingine vinatuhuzunisha. Na ndiyo maana Lameki anasema kuzaliwa kwa Nuhu atatufariji na taabu zetu zote. Siku ya Sabato tunapokusanyika, wapendwa, kama pumziko, sasa hatuangalii vitu vingine vyote vinaotusibu katika ulimwengu huu, bali tunamwangalia Mungu ili atupe faraja, atupe amani, kwa sababu kuna kuwa na mahusiano makubwa. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie siku ya Sabato ni siku ya mahusiano na Mungu ya moja kwa moja. Tunapoimba, tunapomshukuru Mungu, tunaponyenyekea kwa maombi, tunaposikia neno la Mungu, tunapojadili makuu ya Mungu, yote haya yanatengeneza mioyo yetu ya ipate faraja, ipate faraja. Tunasahau shida zote, tunasahau matatizo yote, tunasahau mahangaiko yote, bali tunaweka mioyo yetu kwa Yesu, mioyo yetu kwa Mungu wetu aliyetuumba. Na ndiyo maana siku ya Sabato ni pumziko la ukweli, kwa sababu linajenga mahusiano ya wewe na Mungu wako. Haleluya! Na ndio maana tunaacha kazi na shughuli zake zote. Na ndio maana Mungu anasema unapoitunza hii, mimi nitakubariki, nitakutakasa. Ni siku ya utakaso ambayo Mungu anatutakasa ndani ya mioyo yetu. Tunasahau mahangaiko yote ya siku sita, kwa sababu tunakwenda kwa Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu, aliyetuumba, aliyetufinyanga. Na sisi tunasema kwamba Bwana, tumekuja. Hii nchi umeilaani. Tumehangaika katika siku sita. Tumehangaika katika siku sita. Tumedhulumiwa, biashara zetu hazikuwa nzuri, matatizo chungu mzima, watoto wanaumwa, ada tumekosa, mambo mbalimbali. Lakini haya yote tunayaweka kando kwa sababu tunakwenda kwa Mungu wetu, tunamweleza shida zetu zote. Wapendwa watazamaji wangu, katika siku hiyo malaika wanahudhuria. Katika siku hiyo uwepo wa Roho wa Mungu unakuwa juu yetu, akitupa nguvu na kutufariji na kutufariji. Na hatimaye tunapoanza siku ya kwanza tunapata nguvu, tunapata amani, kwa sababu tunaona Mungu wetu anatutia moyo. Songa mbele wanangu, nitakuja niwaokoe, nitawarithisha uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, Nuhu alipewa jina hilo ni kwa sababu hiyo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 9 hadi wa 11 anasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha au katika pumziko ile, ili kwamba mtu awaye yote asije akaanguka mfano huo huo wa kuasi. Tufanye bidii kuingia katika raha ile. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ona jinsi gani Mungu wetu alivyotupa pumziko hili. Na ndiyo maana Lameki kama mzazi wa Nuhu alimpa mtoto wake jina linalohusiana na faraja watakaoipata kwa sababu amezaliwa siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato.
Na ndivyo hivyo waliendelea kuwa na matumaini. Waliendelea kuwa na matumaini. Matumaini makubwa sana katika maisha yao. Mungu awabariki. Lameki akaishi miaka 180, miaka 182 akazaa mwana. Anasema akamwita jina lake Nuhu, akinena huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Tumefanya kazi siku 6, Mungu anatufariji siku ya 7. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana wa ume na wake. Haleluya. Haleluya. Alafu angalia mahusiano haya. Kazi itafanywa katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15 hadi wa 17. Anasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato hakika yake atauawa. Hakika atauawa. Biblia inasema hivi. Kumbuka hata Adam alimwambia ukila tunda hili hakika utakufa. Sasa tena Mungu huyo huyo amerudia, hakika ukifanya kazi siku ya 7 hakika yake utauawa, manake nafsi yako itapotea. Kwa ajili hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya 7 na kupumzika. Wapendwa, Nuhu alipewa jina pumziko, lenye maana pumziko, lenye maana sabato. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa labda tujiulize, kwa nini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana? Kwa nini? Haya yote yatusaidie sisi tunaoishi katika kizazi chetu hiki. Kwa sababu yaliyotendeka katika kipindi kile, kama Yesu anavyosema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Na leo hii tunakabiliana na siku za mwisho. Wapendwa watazamaji wangu, tumekuwa na kitabu cha Ufunuo, tumejifunza zaidi ya miezi 6. Tunajifunza kitabu cha Ufunuo na tumeona kwamba tuko katika miisho ya siku za mwisho. Tuko katika siku za miisho ya siku za mwisho. Hatujui saa wala dakika wala muda, lakini yale yaliyoandikwa katika Biblia yametimia, na wote kwa macho yetu tunayaona, na Biblia imesema, imeongea, na yote tunayashuhudia. Wapendwa watazamaji wangu, kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Yale yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Sasa tuangalie jinsi gani utakavyotambua kwamba kwa kweli tuko katika siku za mwisho. Na ndiyo maana tujifunze kwa Nuhu. Yeye alikuwa ni mtu wa namna gani? Tuige tabia yake, tuige matendo yake. Wenda tutaokolewa siku ya mwisho. Wenda tutaokolewa siku ya mwisho Yesu atakapokuja. Na sisi tunahitaji, tunaosikia leo hii, tuokolewe wengi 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 sana, kwa sababu habari njema hizi zinakuja. Huu ni mtihani ambao uko wazi. Pendwa mtazamaji wangu, Mwanzo 6 mstari wa 8 hadi wa 9 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki. Sikiliza maneno hayo. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake vyote, vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kumbe alikuwa mwenye haki, Alikuwa mkamilifu, alikwenda na Mungu. Sasa labda uangalie, mpendwa mtazamaji wangu, mtu mwenye haki ni wa namna gani? Haya yote yatusaidie, yanisaidie mimi binafsi, yakusaidie na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, kwa sababu Nuhu aliokolewa. Nuhu aliokolewa, alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa mkamilifu, alikwenda pamoja na Mungu. Sasa katika kitabu cha Isaya 66 pale tunaweza kupata picha ndogo itakayotusaidia kuyaona yale ambayo Nuhu alikuwa nayo. Anasema hivi katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2, anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu mnyonge anayetetemeka anaposikia neno la Mungu. Unajua neno la Mungu, wapendwa watazamaji wangu, neno la Mungu ni neno ambalo linatoka kwake na linakuja kwa sisi kama binadamu. Sasa sisi kama viumbe wake tunapolikubali na kulipokea katika maisha yetu, tunapolikubali na kulipokea katika maisha yetu ya kila siku, sisi tunatetemeka. Unajua hata mwanafunzi, lazima aonyeshe kama amekosa, mwalimu anasema lala chini, kiboko, kiboko. Sasa mwanafunzi wa namna gani hata mwalimu atastuka, anachapwa kiboko, amekaa kimya tu, amekaa kimya, wa kimya, wa kimya, wa kimya. Mwalimu anasema huyu mtoto huyu hatari sana, ondoka hapa. Lakini mwanafunzi ambaye amechapwa kiboko anasema hey, mwalimu nihurumie, nihurumie. Mwalimu anasema kumbe kimemwingia vizuri, huyu atajifunza vizuri, atajifunza vizuri. Tunaposikia neno la Mungu tunatetemeka na kulifanyia kazi. Tunaposikia neno la Mungu tunatetemeka na kulifanyia kazi. Mungu anasema huyu ni mwanangu. Lakini tunasikia neno la Mungu wala ni kama halijazungumzwa, wala halijaliwi, wala haliangaliwi, wala halitendewi kazi. Unawaambia watu jamani, sabato ya siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Watasema bwana we, achana nayo. Hatetemeki kwamba Mungu ataihukumu dunia hii. Mungu ataihukumu dunia hii. Watu wanasema, Biblia inasema jamani tusile nguruwe, Mungu anakataa. Mnasema we, achana nayo hao, achana nayo. Kwani tutaokolewa kwa ajili ya kula nguruwe? Hao wamekosa maneno. Wakati Biblia imeandikwa katika maandiko matakatifu, hatetemeki, hajali neno la Mungu, haliogopi neno la Mungu. Mtu ambaye anatetemeka kwa ajili ya neno la Mungu, huyo ndio Mungu atamwangalia. Huyo ndio atamwangalia. Wapendwa watazamaji wangu, tumuombe Mungu atupe roho yake njema. Roho anapokaa ndani yetu, tutathamini maneno ya Mungu, tutayaogopa maneno ya Mungu, na kwa jinsi hiyo tutaweza kuokolewa. Na ndiyo maana Nuhu, Mungu anaposema ni mkamilifu, amekwenda katika njia zake, ametembea pamoja naye, ni kwa sababu Nuhu alikuwa mwoga kuhusiana na neno la Mungu. Alikuwa anajali kusikiliza kile ambacho Mungu anasema. Mungu anaangalia, Mungu anasema nini, basi kuwa makini sana kufuata. Haleluya, haleluya. Haijalishi, unajua Mradi wa kujenga safina ulikuwa ni mradi mkubwa sana. Ulikuwa ni mradi mkubwa sana. Usifikiri mchezo. Wewe ujaze mang'ombe, ujaze wanyama wa kila aina, si kitu kidogo. Wanyama, matembo hayo yote, matwiga, mafarasi, ujaze kwenye safina. Safina hiyo ilikuwa ni kubwa. Ulikuwa ni mradi mkubwa sana. Maanake Nuhu alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na vitu, lakini haikujalisha. Aliposikia neno la Mungu alitetemeka na kuogopa. Nuhu. Ndio maana hata leo hii, wapendwa watazamaji, tuige tabia za Nuhu. Tutetemeke tunaposikia neno lake. Tutetemeke na kunyenyekea mbele za Mungu tunaposikia amri zake. Haijalishi tuna pesa, haijalishi tuna mali, haijalishi tuna vyeo, haijalishi. Lakini tunapotambua kwamba Mungu amesema, basi tuwe waangalifu na kutii. Tumesoma, tunyenyekee katika neno lake. Katika hali zote tunyenyekee katika hali zake. Ndivyo alivyokuwa Nuhu. Alitetemeka kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Nuhu alitetemeka kwa ajili ya neno la Mungu. Aliposikia neno lake, alikuwa ni mtii, mnyenyekevu, mnyonge. Maanake unyonge tunaozungumza hapa, unyonge ambao kwa maana Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unyonge huu ni wa kiroho. Tunaona kabisa tumepungua. Tunaona kabisa tumepungua, tumepungua sana. Tunaomba msaada kwa Mungu. Masikini wa roho, omba omba kila itwapo leo, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie. Katika maombi yako, katika shida zako, omba. Mungu ni mwema. Huyo ndiye anayetafutwa. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, tusijali vyeo tulivyo navyo, tusijali mali tulizo nazo. Tunaposikia kwamba tunapaswa kutunza amri za Mungu, basi kwa unyenyekevu mkubwa tunyenyekee kwa ajili ya kutunza maagizo ya Mungu. Tutaokolewa siku ya mwisho. Tutaokolewa. Kumbe tumlilie Mungu sana katika kipindi hiki. Bwana asifiwe sana. Tumlilie Mungu sana kwa sababu tunaishi katika kipindi cha mwisho. Yesu anakuja, atatukuta tungali hivi hivi. Sasa tukio hilo litakapokuja, wewe na mimi itakuwaje? Itakuwaje? Unajua, mtu mwenye busara anaandaa mambo yake kwa ajili ya siku za usoni. Mtu mwenye busara na hekima anaandaa mambo yake kuhusiana na siku za usoni. Wewe unajua kabisa kwamba nimeajiriwa kazi hii, lakini baada ya miaka 60 itabidi nistaafu. Na lazima utastaafu, watakuletea barua, watasema bwana, sasa muda wako wewe umeshafika, ondoka, urudi nyumbani kwako, unatudai nini? Haya mafao yako ni haya, basi ondoka. Sasa kama wewe katika maisha yako ulipoanza kazi hukuanza kutengeneza njia kwamba je, kuna siku nitastaafu, nitaacha kazi, nitakwenda kwa nani? Nitafanya nini? Nitaishije? Mtu mwenye busara Anaweka mipango yake, anatafuta kiwanja, anajenga nyumba, ili siku atakapoachia kazi asiwe na mahali pa kuzurura, aende kwenye kibanda chake. Ataweka akiba, atafanya shughuli ambazo atanunua mashamba ili awe na mahali pa kuweka bustani yake. Ndio mtu mwenye busara. Ndivyo ilivyo hata masuala ya kiroho, wapendwa, tuwe na busara. Haleluya! Tuwe na busara na hekima, kwa sababu Yesu anakuja. Sasa Yesu atakapokuja itakuwaje? Tujifunze kwa Nuhu. Nuhu mtu wa pekee sana, ndio maana Biblia inasema kwamba alikuwa mkamilifu, mwenye haki. Alikubali kuyatii mapenzi ya Mungu, amri za Mungu, maagizo ya Mungu. Alikwenda katika sheria zake, alijiwekea akiba, alitembea na Mungu, hakudharau sabato ya Mungu ambayo Mungu ameiweka kama siku ya kukumbuka uumbaji wake. Hakudharau. Mungu akasema Nuhu amepata neema machoni pangu. Nuhu akasema, Mungu akasema Nuhu amepata neema machoni pangu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, naomba kwa neema ya Mungu, Mungu atupatie hekima na busara ya kutengeneza na kuandaa maisha yetu kwa ajili ya kumpokea Yesu. Haleluya! Kwa ajili ya kumpokea Yesu Bwana wetu. Lakini kama wewe umeridhika na ulimwengu huu, umeridhika na ulimwengu huu, unasema kula na kunywa Bwana, maisha mengine sijui. Yesu atakapokuja itakuwaje? Ndio wale wanaosema tufunikeni miamba, tufunikeni miamba, tusije tukamuona huyo ajaye, anatisha. Yesu atakuja kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu wa majeshi yote. Itakuwaje wewe sasa? Wapendwa watazamaji wangu, macho yetu yanashuhudia kwamba tuko siku za mwisho. Tuko siku za mwisho. Sasa tufanye mabadiliko makubwa. Mungu atusaidie tuwe na busara na hekima na maarifa ya kumpokea yeye, kuandaa maisha yetu kwa ajili ya kumpokea yeye. Wapendwa watazamaji wangu, somo hili tutaendelea kwa sababu lina upana wake. Tutakuwa na sehemu ya pili kwa sababu tunataka kujua, angalia Nuhu aliyepata neema machoni pa Mungu. Aliyepata neema machoni pa Mungu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Yesu nisaidie niweze kuwa kama Nuhu. Amina. Amina. Kundi kubwa sana. Hebu tusimame sasa. Mbarikiwe na Bwana. Najua hata katika makundi mbalimbali, katika familia wanatufuatilia hivi, mbarikiwe. Sasa tutaomba Mungu atupatie roho njema ndani yetu, tuweze kuwa na busara na hekima kama Nuhu alivyokuwa nayo. Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, utukuzwe mfalme, utukuzwe mwenye enzi, utukuzwe uketie mahali pa juu. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili la pekee ambalo umetuletea kwa siku ya leo. Baba, likawe baraka na litusaidie kufanya maamuzi kuyatii mapenzi yako, sheria zako, neno lako, amri zako, sabato yako. Baba, tunaomba utubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya. Haleluya sana.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa Amani anakuja. Ni Safina ya Wokovu sehemu ya kwanza inafikia tamati hapo. Makrina, karibu sana.
Asante. Nimesikia jina Nuhu inamaanisha pumziko.
Pumziko.
Sijui jina lako linamaanisha nini.
Haya, tutaliangalia vizuri baadaye kwenye kamusi ya Kiswahili. Asante sana. Naam, mtazamaji, karibu, ni wakati mwafaka kabisa wa kuweza kuhitimisha matangazo.
Amina.
Nikushukuru sana kwa nafasi yako ambayo umeitenga ili tuweze kwenda sambamba kabisa, na sasa hivi ni muda mzuri kabisa wa kuweza kuhitimisha matangazo. Makrina, karibu. Pengine kabla hatujaondoka kuna chochote?
Nipende kumkumbusha mtazamaji kwamba anaweza kuendelea kutufuatilia kupitia kutuma ujumbe wake mfupi kwa namba 0628555097, lakini pia tutumie ujumbe kupitia WhatsApp nasi tutapata kusoma mahali hapa. Sambamba na hilo, pia anaweza kuendelea kututafuta katika YouTube na Twitter vile vile na Instagram kupitia Star TV Habari.
Naam.
Pia kwa Gilgal Mission TV unatupata pale YouTube.
Basi kwa namna hiyo basi nikukumbushe tu kwamba huko kote kwenye Facebook, Instagram na YouTube, lakini vile vile Twitter unaweza ukapita huko kwa kuandika Habari Star TV na ukaendelea kufurahia kile ambacho kinaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, na amehitimisha hivyo Safina ya Wokovu sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Dickson, Kwa lugha ya alama tulikuwa naye Tresifora Ngandi.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, asante, usichoke kuendelea kufuatilia. Tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.
Wito wenye baraka